Ya kukopa pesa na kukata kuregesha.
Diana huyu amekopa tena.
Kwa nini Diana anakopa pesa na anakataa kurudisha pesa za watu shuali?
Sasa mi hata niko na audio hapa, ngoja, I think by weekend, kesho ama Sunday, huyu mama atakuja kwa live. Aliniambia nisicheze, anakuja na zingine, atakuja kwa box.
Amekopa.
Na everything Diana amesema mtakuja kupata ni uongo.
Eh?
So wakakuja wakagombana, wakagombana, wakagombana. Sasa Diana akasema, venye tumegombana hivi na Magi venye ako na mdomo mrefu, ataenda kutoa siri. Unaelewa? Sasa ndio Diana akaanza kublackmail watu, stori za uongo. Oh, mama Dotlin alikuwa anataka sijui tuwe Lady Jacqueline.
Ala.
Oh, bla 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 bla. Oh, bla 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 bla. Nikasema ai, hizi maneno inatokea wapi? Na mama ametoa hizi story vizuri mpaka kuna record, kuna audio niko nayo yenye Diana anampatia direction, anamtumia na anamsomea, akutuma kwa message, Wanaongea 07, unaelewa?
Ya kuua mtu. Tapuru.
Akiambia sister yake namba yenye watume nao pesa yenye huyu mama alikopesha Diana.
Ongea haraka haraka.
Unaona?
Oh, na ni pesa ngapi
So
Ongea haraka haraka.
alikopesha?
It was a total of 50 na 50 na 20, 70,000.
Okay.
So Diana hakutumiwa pesa directly, alitu
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mimi hapa nimekuja ngai ngai, nimekuja nimejipanga, nina program, sijaja tu kama wale watu wengine. Unajua kuna watu ambao wanafungua live just ni kuchill, kuangalia, yani hawana ya kuongea. Sasa mimi niko full package. Before niingie kwa mtandao, ninajua kilichonileta. Unaona mambo kama hayo. Oh, abujubuju my darling, hug me, hug me. Oh my goodness. Mwah, thank you. Hug me, hug me, hug me. Hicho kizungu utajua mbele kwa mbele. Thank you so much. God bless. Unaona mambo kama hayo, we Big G uko hapo juu. Eh? Ngoja niangalie my gallery ikoje. We can know it's gonna, I think itaanza kesho. Hii ni live goal tu tutacheza nayo. It's only live goal. Thank you so much kwa watu. Nichukue let me use this opportunity kusema asante sana kwa hii wiki nzima. Kwa sasa ni gallery, ni nani, ni live goal. Nani inaanza kesho on Monday. Gallery huwa inaanza always Monday to Sunday ndio inakuwaga mwisho yani. Mungu awabariki sana always to my people. Tombe tombe. Kuna kitu nataka kuangalia hapa, hii hapa. Thank you, very important. Tapuru guys, tapuru. Nimestopisha mziki kidogo niongee na nyinyi kidogo nikiwa bado nasubiri tapa zipande yani. Akubariki na wewe pia. Asante sana, asante sana Chemu, ubarikiwe zaidi na zaidi yani. Guys, tapuru na mtume hizo hatimi ziko chini sana. Huku tukishare live, angalia only 29 people ndo wameshare live. Katika watu 1000 mko hapa kama sioni vibaya. Kweli jamani? Really? We mimi acha kuandika Sandra hapa ikiwa bado haujui akaunti yake ilipo. Hapa lazima ufuate masharti. So utaandika Sandra, unamwona Sandra hapa. Tulia. Tapuru share live. Mwambie kunipangia, utanipangia baadaye ukiwa una visa. Usinipangie ukiwa empty. E. Bikini kama nini? Alitoka mbinguni direct. Mungu wangu, au ni matusi. Tombe wewe. Je t'aime beaucoup. Merci, merci. Oh, utajua huko. Alide, Alideps, je t'aime beaucoup mon amour. Eh? Guys, tapuru, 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 mambo ni mengi. Tutajua, mtajua mbele kwa mbele huko. Lazima mtajifunza lugha zote hapa. Hapa kuna watu tofauti tofauti. Kila mtu anaongea lugha yake. Sasa tutafanyaje? Lazima tuende shule. Huu ni mwaka Mnamkumbuka tu kwenye mwezi wa mapenzi. Na Ramadhani ndio inaanza mwezi huu tarehe 18. Hey. Sasa itakuwaje jamani? Mwao si. Itakuwaje? Hemu tapuru. Allah tufikishe, lakini tutakuwa wapole sana. No much information, yani ni kutulia tu. Yoyote ambaye unaandika Sandra hapa nitakublock. We Bri June, hauna hatimi, wewe ndio unatuelekeza nini tufanye, nini tuache. Sandra umemwona hapa? Si hujamwona? Sasa wewe unachokitakiwa ni kublokiwa muda si mrefu. Tulia nikupatie kilichonileta hapa live. Mambo ya Sandra yanakuja ni extra. Sio kila siku Sandra, kwani hana kwake? Ni mwende. Oh. Tulia tufike 100K ndio naipandishe hiyo account. Nimeiona nitapokea. Tapuru guys, tapuru, tapuru, tapuru. Tap tap the screen guys. Tapuru, tapuru, tapuru. Kuna mtu ananipigia. Nafikiri hajui kama niko live right now. Na hii simu iko loudspeaker so atasikika. So what I have to do then, let me try. Let me do this. Yeah, nishaingia, niko online sasa hivi. Anyway, sitokaa sana, I'll be back to you soon. Uko poa lakini? Yeah, thank you. I'll be back to you. Much love. Bye. Yeah. Tumemaliza hivyo. Na maana hajui kama niko live yeye. Guys, tapuru, tapuru, tapuru. Sandra bwana nipigia naye. Sandra lakini huyu ni wa online. Huyu alinipigia mwanzoni sio Sandra. Sasa huyu ndo wa kumpokelea hapa. Sandra.
Okay, nikufe ama Bosskhan.
Habari yako?
Wamenitoa kizazi, wamenitoa kizazi Bosskhan.
Mbona kwani uko live?
Niko nini? Live ni nani wewe? Wamenitomba.
Wakutombe mpaka wakumalize na kusapoti mpaka kinembe wakirarue.
Okay, kumanina.
Yaani nafikiri wamekifanyia combination. Eti sauti nasikia sauti inajirudia rudia, kwani uko wapi?
Bosskhan. Nimetombwa mara 10.
Eh?
It's okay. Haina shida. One day utani.
Mimi kazi yangu ni kukusapoti mpaka upigwe threesome za watu 7, uzirae, ukiamka unamka hospitali, wakushone kinembe, wakisha
Lakini Bosskhan, unanipenda ama unipendi? Because mimi nakupenda.
Unanipenda na unatumbwa pembeni.
Wewe ndugu yangu.
Undugu we, undugu wapi kwenye utamu bwana? Ulisikia kuna undugu kwenye utamu?
Yaani nimetombwa kidogo mboro keke kwenye mkundu.
Kumanyoko hii. Nitakusapoti mpaka ukurarue mkundu pia.
Wameniingiza mboro kwa mkundu sana na shuta asubuhi na Mungu anitie nguvu.
Mtoto mdogo kinembe kaa basi ya kwenda Mombasa.
Sasa nikufe au?
Unawezaje? Eh?
Mimi mwenyewe international.
Kwa hiyo jana ilikuwa threesome, si ndio?
Five some.
Na ule mrembo alikuwa hapo naye pia alifanyia hivyo.
Nilimtomba.
Ala. Kwa bado mkote.
Hata wewe Bosskhan nikikuona nitakutomba, nitakunyonya makende, alafu nikumwagie kwa sura.
Itakuwa ndo itakuwa mwisho wako wa kufanya umalaya.
Okay, niite basi unitombe.
Unataka vingapi?
17, 20 kwako.
Thank you my darling. Yaani unataka 17?
Hata wana
Eh?
Bosskhan,
Ni staili gani hujaipigwa unatamani kupigwa?
helicopter.
Helicopter na yeah, hiyo naipenda pia. So haujaipigwa hiyo?
Hawa wanaume nimepata wananitomba kuku style,
Kipepeo style, nyoka style.
Sasa kuna staili mpya hiyo, unachukua bed sheet.
Eh.
Hiyo bed sheet hiyo naining'iniza kwenye feni.
Boscan kuja unatoa bado kwa masikio.
Alafu na kuinua na kukalisha kwa ile bed sheet ikizunguka na feni kama yani kama unazunguka dunia, na mimi huku nimekalia meza niki nani.
Unajua haina shida, kuja unitombe, unitombe, uingize mpaka dispenser. Upo.
Sasa kuma ambayo inaingizwa dispenser sasa itakuwa kuma kweli hiyo. Hiyo si ni mtungi.
It's okay. Kufa ni mara moja, kuzaliwa ni mara moja.
La haula wala quwwata, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh.
Marira.
Kwa hiyo bado ungali kwa hiyo jamaa
Sio ondoke mpaka Friday.
siku 5 kwa msata kuchoka.
Anichoke na ntomba usiku na mchana halali.
Kuna sasa kuna ngine unajua sisi, ngoja nikupe siri zetu
Wacha Boscan nikwambie kitu. Unaona ule Mnigeria wangu amenipigia.
Aha.
Sasa nataka nimtoroke huyu niende kwa ule Mnigeria Wednesday. Nikakaa Mnigeria mpaka
Kwani wewe uridhiki jamani? Choni kinembe gani unazungusha au wewe ni mgonjwa? Mbona sikuelewi?
Wewe msenge.
Unagawa kama karanga kumanina hii. Yaani hujaridhika na huyu unaenda kwa Mnigeria tena.
Boscan kuja nikukojolee kwa macho.
Mkojo wako huo mkojo unataka kunifanya kipofu sasa.
Nikikojolea unapata na kuashia koo ya macho.
Ulipomkojolea Steve Nice pia unikojolee.
Boscan nitakuchomba siku moja.
Ile na umetuombesha watu wa hii TikTok jamani.
Hata wewe pia mimi sijapata za TikTok, nimetosha private. Lakini Boscan nikwambie, wewe mpaka nikuchombe, alafu nikisha kuchomba hivi ndio itakuwa ni New Year resolution. Resolution. Sijui but hivyo unajua nitakuchomba mpaka majirani wako.
Umenyoa? Umenyoa mavuzi
Nimenyoa nikapaka dye ya green.
ya green tena? Kwani umekuwa Koffi Olomide huko chini?
Mimi ni Fally Ipupa.
Mbona ni Fally Ipupa? Maana ukipaka dai ya green huko chini.
Mimi Fally Ipupa.
Eh?
Upo? Upo ama upo?
Nipo. Na napenda zaidi yani.
Lakini Boscan unajua mimi kitambo nilikuwa nataka nikutombe.
Kitambo tena, sio sasa.
Utatoba kwa masikio ama kwa mkundu?
Audhu billah.
Chagua.
Kwa mapua.
Au dubilai saa ngapi?
Kwa mapua.
Nitombe na kwa jicho.
Maana ndo palipobaki hapa kwingine unaniambia niingize dispenser.
Boscan, shimo zote ni zako. Upo nyonya. Wewe ni wacha nikwambie. Unajua mimi wanawake wananitomba, alafu wanaume mimi nawatomba. Upo.
Yaani wewe unakula kila kitu.
Mimi nakula mpaka nguruwe. Mimi natomba mpaka na paka.
Lakini mbali ya haya yote unakumbuka kwamba kuna maisha baada ya haya yote ambayo yanafanyika.
Hapana, nikikufa ndo nishamaliza maisha. Usiniambie kuhusu maisha. Wewe unajua maisha wewe umbuai.
Maisha nayajua, ndio maana kuelekeza malawa kizamani wewe. Kazi kugawagaa kama njugu karanga.
Nipatie babu yako basi anitombe Boscan.
Kabla ya babu yangu nikuingize mguu wa mwiko.
Nipatie na nyanya yako anifire.
Ha?
Ya,
Hivyo wewe ni mzima kweli?
nilirogwa. Hakuna kitu kizuri kama ukunywe pombe, alafu hiyo pombe uimwage na mshusho wa mkundu. Oh my goodness.
Huo ukoje?
Unasikia kama
Huo ukoje huo?
Si unakunywa na mdomo unashusha na mkundu. Yeah. But it's okay.
Una nyege international, una nyege za internationally, yani hazieleweki.
Intercontinental Monument. Boscan was like before nikufe mpaka nikutombe. Sijui nitakupata lakini mpaka nikutombe.
Kwani umeniamuliaje?
Mimi nalala na wewe na picha yako. Sasa nifanyeje?
Ati nini?
Nalala na Na
Picha yangu unaniroga.
alafu
Si umesikia rafiki yako picha yangu eti anapeleka
nikwambie mwanamke nampenda kwa hii TikTok.
Ni nani? Lady Jacqueline. Nani?
Diana Rose bari.
Mimi hata sikusikii.
Okay, Lady Jacqueline basi.
Unataka kutombesha Diana?
Sasa nifanyeje?
Mimi sitaki matatizo eti.
Boscan, bye.
Hapana. Mbona
Ah, Boscan niache.
Umefikiria nini? Mbona sikuelewi?
Ah.
Niambie tu ulichokifikiria mpaka umefikiria Diana Rose. Eh? Na mimi najua crush yako ni Lady Jacqueline.
Mpaka Lady Jacqueline ako na mboro.
Uliigunduaje?
Si ni transgender tangu 2018.
By the way, umesikia tena kuna mwingine au? Nisichome.
JB au?
Hapana.
Ui. Nitakupigia baadaye, kwa heri. Napitia magumu ni.
Kwani uko wapi?
Na niko kwa boyfriend wangu amekasirika maanake mimi nimeelewa sasa.
Na atakuchoka haraka sana. Nafikiri jana utakuwa umeharisha kwa tatu kwa kitanda.
Huyu mwanaume mpaka nimzalie mapacha.
Kizazi chenyewe unacho cha kuzaa.
Wacha nipige mganga basi.
Eh.
Unajua mganga wangu namlipa 2500 peke yake.
Za nini?
Za kuroga huyu mwanaume. Mimi sipeani mbuzi wala si ng'ombe. No, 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 no.
Kwani wewe umwamini Mungu?
Audu billahi, audu billahi.
Eh.
Niache.
Sandra,
Ah, usiniite.
Bi mkubwa wako nimemuona hapa.
Tutaongea mahakamani.
Sandra ni mwana wewe Sandra nimemuona mama yako nimemuona hapa comment section.
Usimtaje mamangu, ongea polepole sasa tufanye.
Akina muona anacheka.
Lakini wewe unajua mamangu Boscan, mimi nakuamini lakini unonianike.
Ah, sasa hawezi kumjua.
Tu jamani. Mama. Wacha niondoke, mwanangu atanifukuza, ataniblock. Nitakupigia kesho jioni.
Wakati inawezekana kwa kulimblock ndio maana yuko huku.
Si yako kwako, maanake anasema anakupenda. Mamangu naye anataka kukutomba. Ah, wacha nilale. Please bye.
Eh, kwa heri. Kwa heri. Eh,
Bye.
sasa mtanigawa.
Tombaneni mpaka na yaya yangu. Okay, it's okay. It was nice to talk to you. God bless you, okay?
Hala.
Yeah. I love you, baby.
Hivyo ndio unavyomwona ukiwa kitandani kweli? Kama mbuzi kagoma kwenda. Eh, kwa heri. Woods by Woods. Au ni Trisha. Maana nisikia yani combination. Lakini all in all my family. Mama Sandra, umesikia mtoto wako? Epi kumbe naona nitaka. Sasa sijui itakuwaje. Kuku na mayai yake. Hii si ni laana naitafuta. Natafuta laana nikiwa bado niko hai. Utachagua moja sasa. Haya mambo ni mazito, napitia magumu hii TikTok. Anyway guys, tapuru tapuru sasa tu focus. Tu focus sasa. Hey, haya mambo ni mazito sana. Niingie kwenye mood. Hakuna voice note. Si nimetuma voice note mimi. Mbona hii simu nikituma voice note jamani, nahitaji simu. Mbona nikituma voice note haziendi? Kwani hizi simu zikoje? Yaani nilivyojiongelesha kote hivi. Haki hakuna kweli. Na nimeongea mpaka nimejimaliza. My love yote nimetuma huku. Ah. Eti my love, my love you wapi? Hayo ndio ni ya uongo sasa. Pole.
Guys, tapuru, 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 tapuru. Tapuru guys, tapuru, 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 tapuru. Tapuru guys, tap tap the screen and share the live. Haraka ndiyo mwendo. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Majirani popote mlipo, mliofika sasa hivi, nasema karibuni sana, karibuni sana, na Mungu azidi kuwalinda siku zote. Natumai wote mko salama na mko salama zaidi salmini. Habari za kushinda, habari za tangu jana, habari za tangu juzi, mnaendeleaje kwanza? Lazima tujuliane hali bwana. Kuna wengine wako hapa mnapitia magumu, Mungu aweze kuwaonekania, na kuna wale wengine mko hapa mambo yenu ni mazuri, Mungu azidi kuwaonekania zaidi, yawe mazuri zaidi kupitiliza. Natumai wote mko poa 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 kabisa yani. Anyway, kama kawaida leo ni Sunday, Sunday salama, yani mapumziko. Natumai wote mmeenjoy weekend na kesho inakuwa Blue Monday. Tumshukuru Mungu kwa uwezo wa kila kitu na pale alipotutoa zaidi. Nifungue faili sasa. Okay. Kama kawaida, kama dawa, majirani, kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Makofi kwangu tafadhali. Kwa wengi wamenitambua kwa majina la Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Onsare aka Kipruto Ruto. Makofi kwangu tafadhali. Na wengine wananijua kwa jina la Dr. Khan, manake natibu kutibu. Yani manake nikisema kutibu, natibu magonjwa ya zinaa. Yani fundi mapenzi ndo niko hapa. Namna kukuelekeza namna kunavyoenda kila kitu najua. Na mambo mengine kwa jina jingine labda niite lawyer au mtetezi wa wanyonge siku zote yani. Sipendi kuona mtu anaonewa hata kama simjui, sipendi kuona mtu anadhulumiwa. Life is too short, tuko hapa kwa ajili ya kuenjoy yale ambayo Mungu ametubariki hapa kwa mtandao. Mambo ni mengi sana ya kuzungumza au ya kuzungumzia. We, naomba tupate maombi kwanza. Tupate maombi kabla ya kuanza.
Nashukuru sana Big BK kwa platform. Nashukuru sana majirani.
Amen.
Kwa kunisupport.
Amen.
I really appreciate.
Yeah.
It means a lot kukuja na unapokelewa.
Yeah.
Na Mungu azidi kuwazidishia kwenye zimetoka.
Always.
Anytime nikiwaombea, I know God will do something for you guys.
God is good.
I don't have words to say. Na sikutarajia, but God has done it and I know he is going to do more and more. And thank you BK kwa platform. Thank you for being a supporter. You do a lot. Hata kwa kuongea, mtu akiwa karibu kwenda into depression, they come into your platform, tunacheka and wanajipata umesahau vitu mingi.
Amen.
Kwa hivyo mi nashukuru and please endelea kuwa baraka kwa wengine.
Always.
And God is going to continue blessing you and every time you will get blessings. Unajua blessings zinatoka wapi?
Amen.
You continue correcting blessings from the retro actions of humanitarian you do to people.
Amen.
Thank you so much and may God bless you and good night.
Baada ya maombi mbalimbali, majirani, moto unazidi kuwaka kaskazini, mashariki na magharibi. Vita kubwa yaingilia kati, majirani, tukijiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea duniani.
Baada ya hapo mwanaume mmoja aitwaye Queen Doreen au Matiti 12 aingilia katikati na kupigana vita za wanawake ambao inasemekana ni watu wake wa karibu, na vita hizo zimekuwa zikimjumlisha Diana Rose aka tutafute jina jipya jamani, Mashavu Mapya. Diana Rose aka Mashavu Mapya alipoamua kuingilia kati na kudai kwamba wewe Doni Mburukenge aka Matiti 12 hauna lolote la kunieleza, endelea kupigana vita za wamama, lakini mwisho wa siku kitakuramba. Taarifa zaidi anayo Otootu atueleze wanapigania nini.
Diana akasema she's here for Maggie Thatcher. Kuna msolombo hapo. Ehe.
No, no, no. I said, cheki. Niko peke yangu.
Amejificha, utaki usienjoy.
No, ni msichana wangu amepita. Ni Neema.
Diana akasema she's here for Maggie Thatcher. But back in mind issue yenye Luma Diana Maggie Thatcher anaongea na beshte yake, na beshte yake alimpatia siri yenye inaendelea.
So siri ni nini?
Siri ni historia ya kukopa pesa na kukata kuregesha.
Diana huyu amekopa tena.
Kwa nini Diana anakopa pesa na anakataa kurudisha pesa za watu shuali?
Sasa mi hata niko na audio hapa, ngoja, I think by weekend kesho ama Sunday huyu mama atakuja kwa live. Aliniambia nisicheze, anakuja na zingine, atakuja kwa box.
Amekopa.
Na everything Diana amesema mtakuja kupata ni uongo.
Eh?
So wakakuja wakagombana wakagombana wakagombana. Sasa Diana akasema venye tumegombana hivi na Maggie venye ako na mdomo mrefu ataenda kutoa siri. Unaelewa? Sasa ndio Diana akaanza kublackmail watu, stori za uongo. Oh, mama Dotlin alikuwa anataka sijui tuwe Lady Jacqueline.
Ala.
Oh, bla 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 bla. Oh, bla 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 bla. Nikasema ai, hizi maneno inatokea wapi? No, mama ametoa hizi story vizuri mpaka kuna record, kuna audio niko nayo yenye Diana anampatia direction, anamtumia na anamsomea, akutuma kwa message Wanaongea 07, unaelewa?
Ya kuua Tapuru.
Akiambia sister yake namba yenye watume nao pesa yenye huyu mama alikopesha Diana.
Ongea haraka haraka.
Unaona?
Oh, na ni pesa ngapi
So
Ongea haraka haraka.
alikopesha?
It was a total of 50 na 50 na 20 70,000.
Okay.
So Diana hakutumiwa pesa directly, alitumiwa indirectly through another person mwenye ako hapa Kenya. Sasa ndo Diana akakuja kuwadanganya ati oh, hakuna story ya pesa sijui nini nini, kama ako na evidence alinitumia pesa. Moja sasa penye alikuwa anadanganya watu, huyo mama kama ako na evidence alinitumia pesa aleti.
Matiti 12 ukipenda mwite Doreen, anamaanisha kwamba Diana aliingia chini ya maji na kukopa pesa kwa rafiki, na baadaye kama kawaida, kama dawa, alishindwa kurejesha hizo pesa na kuamua kuingia chini ya maji na kudai kwamba sikulipi pesa, nitaamua kuambia watu kwamba upo kwenye mpango wa kummaliza au wa kuua Lady Jacqueline. Ndipo taarifa inapoelekea zaidi na mauaji.
Lakini evidence imepatikana, Diana hata mwenyewe akipeana namba ya mtu atumiwe pesa.
So hiyo ndo vizuri, hapo ndo alimrekodi exactly. Thank you guys for your gift.
Sasa So venye alileta hizi story ndo sasa akaleta story ya serikali.
Thank you. Yeah.
Kwa serikali was not even involved here. Sasa anajua Don anajua siri yangu. Akaanza sasa story ya serikali out of nowhere.
Si walikuwa ni marafiki na huyu.
Unaelewa? Out of nowhere. Oh, sijui serikali nini, oh bla bla bla. Sasa ndo nikasema oh, ikakuja sijui story ya
Watu wa majua siwe kuwapa pressure, wanaishi maisha magumu. Mtu unakopa dola 300, mambo sio mazuri huko.
Eva K, story ya Eva K akakuja kuconfuse watu, nikasema we huyu mama, watu wangejua venye huyu mama anawa challenge na sisi tunajua nini inaendelea.
Wasiwape pressure.
So that's how the story was.
Ngoja nisubiri Diana jitetee.
Ni kuevade deni.
Sasa Diana alipe jamani deni. Like I don't think so.
Imagine Ken.
Like I don't think like Diana ako na shida ya pesa hivyo. I think ni ule tu mtu anaona like huyu ana pesa wache niichezee. Leo mimi naona hivyo hana pesa hata yuko hapa. Mimi naona hana shida ya pesa.
Tapuru guys. Tapuru guys.
Yeah?
Because kama angekuwa na shida ya pesa,
Eburu.
Tapuru guys, nasikiliza kwanza.
ona like 50 ama 70,000 inaweza mshinda kulipa kweli.
Aha.
Sasa mbona asilipe hiyo deni ya wenyewe? Na evidence iko hapa hivi, alipeana namba, mbona asilipe?
Aki Diana.
Hebu panda tuongee hii story.
Salipe tu. Mbona asilipe deni ya wenyewe? Because hii story yote ni story ya deni ya wenyewe, ndio imeescalate hizi vitu zote. Angekuwa hata muongea na mama vizuri. Unajua kuna shida Mwakio, wewe nini tumesaidiana, tumekuwa marafiki, alafu kwa kuja ukanisaidia do.
Aha.
Then baadaye ninakuja ninakuonyesha kidole cha kati, and the only mistake that I did, the only mistake that you did, you are nice to me, nikakusaidia.
Mwakio, unanisikia?
Haya, Diana ameingia.
Eh,
Unanisikia?
Ehe.
Okay.
yeah.
Haya, sasa wacha niambie Don asikize.
Yeah.
Eh.
Don, pesa kama utaleta namba yenye imeandikwa Diana Okello, hata ukileta recording na pesa haikutumwa kwangu, Drotting sina deni yake.
Ala, anaruka.
Haya, namba 2, kitu ya pili, mimi hakuna siri unaweza kuja kunishtua nayo Don King. There is nothing you can.
Kwani kuna mtu alikuwa anashtua?
Ndio nimekwambia mimi hakuna. Si ulikuwa unajigamba mpaka unasema ningekuwa Kenya ningekupa. Ulikuwa unaonyesha vile ningekatwa shingo. You are showing that on a live.
Ala.
Ai, mimi
Yes, you came on a live ukasema Diana angekuwa Kenya, ukafanya
Ha?
no, ungekuwa Kenya, ungekuwa Kenya, no, ungekuwa Kenya, nilikuwa ninasema hivi, tulia, unajua utanicontrol.
kwa shingo yako. Haya basi nyamaza. Nyamaza kwanza. Wacha tu niongee, naongea na Mwakio. Mimi na control nini?
Nilikuwa ninasema hivi, ungekuwa Kenya, ungekuwa Kenya, ungekuwa Kenya ungeshikwa.
You bro, gigolo. Gigolo ana control jua nini? Na kucontrol nini we gigolo? Ningeshikwa na nani kama wewe hujaishikwa na you've been conning people for long?
Unajua mimi sita sitakutusi,
Kama wewe ndio umekuwa conman mwenye hajawahi shikwa. Sasa mimi nitashikiwa nini?
haina shida, haina shida.
You've been conning women for long. Mimi hujaishikwa, mimi ndio nitashikwa. Haya, Mwakio, acha nikuulize.
Sasa ushaleta hata mmoja mwenye nimekona.
Let me talk to you, Mwakio. Let me talk to you.
Diana kan.
Eh, ni unapumua sana Diana.
Let me ask you. Mimi napumua
Au ni nani ananicall?
Don, wacha tumsikize.
na
Don, Don, wacha tumsikize Oye please.
Ah, Jigolo.
Na wacheni kupigia Don. Eh.
let me tell you, this lady mwenye anaitwa huyu dem mwenye anaitwa Dorothy,
We, kama ni kwako usinicall tafadhali.
Eh.
unasikia?
Ehe.
Alikuwa rafiki yangu and we did a lot of things together as friends.
Ehe.
Unaelewa?
Okay.
Yeah.
So mimi na yeye tulikuwa tunataka kushikisha Jacqueline and we even hired a lawyer.
Eh?
Hizi vitu zote zilikuwa legal process, hakukuwa na story ati sijui kuua Jacqueline. Hata ukisikia huyu kichwa pomblo anadanganya hapa ati tulikuwa tunataka kuua Jacqueline, it's a lie because there's a recording stating very well alikuwa anaenda kuchukuliwa na polisi.
Kichwa pomblo.
Unaona?
Kanyaga.
Kwa hiyo recording inaonyesha alikuwa anaenda kuchukuliwa na polisi na nikaichezesha.
Okay.
Hakukuwa na kitu ya kuua Jacqueline.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo story ya kuua Jacqueline ni uongo.
Ala.
So this lady kenye ilifanyika ndio ikafanya akaanza kukua na hizi stori za Don King na Margaret Thatcher ni hii.
Ehe.
Huyu mwanamke aliponiona nimeenda kwa Abundance akageuka mwenda wazimu, because yeye ndio alinipatia connection ya kufika kwa bwana ya Abundance na boma ya Abundance na nyanya ya Abundance, ilhali yeye ni gifter wa Abundance.
Eh. Eh. Ah, how? Kazi chafu.
Unanielewa?
Eh?
So hiyo ndio ilimshtua vile nilienda kupatia nani Abundance 21,000.
Eh.
Akanipigia simu akigombana, akiniambia eti ninafanya kitu gani hiyo, sifai kuwa nasaidia Abundance. Nikamwambia, you know what, calm down, once you're calm we can talk later. So baadaye tukaongea, nikamwambia Abundance needed help. Sijaenda pale na ukaanza kukua suspicious eti nitatoa siri yetu mi na wewe.
Ehe.
But still alikuwa sasa ameshafika mahali anaogopa, hani trust sasa, unaelewa?
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio ilileta issue.
Yeah.
So because of that akaanza kunisengenya na Don King na Margaret Thatcher, akaanza kusema
Huyu
Yeah.
ati
Dorin Queen wewe nakujua tu. Ndio maana baadaye unenepe nyama za mbavu kama mwanaume. Kazi ni kunenepesha shape. Unakusengea na wanawake huko chini ya maji sasa. Unaona sasa madhara yake haya. Unaitwa majina ya kila aina. Kichwa ponglo, bakuli kubwa, matakopo kubwa. Yaani matusi kubwa kubwa ya vitu kubwa kubwa na wewe ni mwanaume. This is so sad.
mimi niko na deni yake, sijui mtoto wangu nilimkopa 100,000, mtoto wangu alishikwa na immigration, vitu kama hizo, yani zile za kuniharibia jina, ili ile ukweli yake kati yangu na Abundance ikitokea, juu anaogopa iwe ati yeye pia amenichafulia.
Uh-huh. Mm. Mhm.
That is the issue, Mwakio.
Yeah.
Mimi na huyu mwanamke we worked together, alikuwa anafaa kutoa half na mimi nitoe half.
Uh-huh.
Mimi nilitumia huyo lawyer 50,000, I can put the screenshot here. Hiyo pesa nyingine walikuwa wanafaa kulipa kwa lawyer directly.
Diana. Si una pesa huku nje.
Unasikia? Na ndio hiyo namba unasikia huyu akisema nilikuwa nasema kwa recording.
Yeah.
Ni lawyer.
Oh.
Ni lawyer ndiye alitumia pesa.
Ala.
Unaelewa? That is a lawyer. Nakumbuka huyu hakukuwa anaelewa.
Finally. Finally umekubali.
Hii kichwa ponglo hakukuwa anaelewa ati ni lawyer.
Sasa mbona Don ulikuwa unadanganya unasema ati
Mara ya kwanza alikuwa anadanganya ati ni CID.
No, tulia, wacha ongee, tulia.
Unajua huyu alikuja kwa platform akikuja kudanganya ati ni CID fake.
Kanyaga. Pepeta.
Unasikia? Unasikia? Agatha Amani, unataka babako ndakuwa na kesi za deni na rent?
Ah.
Unataka babako ndakuwa na kesi za deni na rent ama mamako? Umbwa hii.
Wewe nana wazazi wa watu Diana utaacha.
Eh?
Eh?
Sasa sikiza, hebu mute, hebu mute niongee na we Mwakio nimalize.
Ushamaliza
Juu niko kazini nataka kumaliza.
Ah, maliza.
Don msikize.
Maliza alafu tuongee.
Don nyamaza tusikize.
Block confirm.
Aya, ehe.
Mwizi mkubwa.
Nisonge nichukue pali naweza kukuongelesha.
Ehe.
So when this lady
Haki Diana.
Tafuta pali tena naongea na wewe, sitaki kuongea pali watu wamejaa. Juu situmii kizungu. Haya. Sasa huyu mwanamke juu ya hiyo suspicion yenye alikuwa nayo akaanza kutapatapa, mara huu anapiga simu anatafuta Magitacha nini vitu kama hizo, akaanza kunipiga kelele kwa ma messages. Oh, hey, how are you doing? Good. Ngoja kwanza Mwakio.
Tap tap the screen guys. Tapuru.
Jamani, hata mnasikia tu Diana kwa kazini. Guy.
Baada ya hapo majirani, mambo yalikuwa ni mengi, ndipo mwanaume huyo aitwaye Queen Doreen au Matiti 12 alipoamua kujichekesha kama malaya ambaye amepata bwana mpya, huku akipigwa mapigo ya kila aina. Aidha ni majirani, bila kusahau mwanamke mmoja aitwaye Nyakwar Janeko aingilia kati baada ya mwanaume huyo aitwaye Mkamba aliponunua mananasi, mapapai na mahindi mabichi, huku akijiandaa kwenda kwa mwanadada aitwaye Hanabenta aka Mbilikimo na kumpelekea mananasi hayo au mapera kwa umbali. Ndipo Nyakwar Janeko alipoingilia kati na kumwambia kwamba mtoto wa Hana au Hana mwenyewe hawezi kukufungulia mlango, na ikitokea akapokea zawadi zako wakapata ugonjwa wa kuharisha ndani ya nyumba, ndipo tutaita DCI na kukupeleka Kamiti moja kwa moja, kwa sababu watu wengi wanaamini vitu vya kutoka nje mara nyingi ni uchawi. Ripoti zaidi anayo Woto Woto.
Haja nikufiche, usipeleke hiyo kwa Ana. Ana hawezi chukua. Unajua kuna watu TikTok wana believe tu wanaolewa. Usiende mtoto wetu. Hata hizi tamani hata ukanyage geti yake. Usiende.
Kwa nini?
Patia wenye wana. Wenye watabelieve kabisa kabisa we si mchawi. Usiende. Usipeleke kwa Ana, utapanua hiyo meno yako kwa gate na hata fungua uingie. I swear to God, don't go there. Saa zingine mbariki masikio. Na haya atakufungulia gate, peleka. Peleka hiyo popo kwa Ana, peleka. Utabaki na hiyo meno kwa gate. Nyakwar nimefungia. Tuone kama utaruhusiwa kuingia mahali Ana anaishi. Peleka. Peleka, ushapanua meno, peleka. Kuna comment section hapa wata accept, hata mimi nita accept. Peleka uone kama Ana atasema wewe ni mchawi. Usipeleka, mtoto akiuma tumbo atasema ni wewe ulipeleka hii. Wachana naye, usitembelee wadosi. Usitembelee wadosi, wadosi wako na mambo mingi, mtoto wetu usiende. Usiende kwa wadosi, mdosi hata mtoto akikoa ule ndiye alikuja. Usiende mtoto wetu na kuona. Usiende kwa wadosi. Baki tu kwa mimi na kwa Wakayole mwenye kwangu inanuka mafi, hata brother na kikoa sitakuanika. Enda upeleke hiyo popo mtoto ahare siku 2, utapelekwa police station. Na ninakuambia usipeleke kwa Anabenta hiyo popo. Nimelete mimi nitachonga mbele ya watu nikule na watoto wangu. Usipeleke, I'm warning you for the last time. Wacha ni mute niende nikojoe.
Baada ya hapo majirani, ndipo Nyakwar alipoingia chooni na kukojoa mkojo wenye lita 272, tukijiuliza amekunywa kitu gani ambacho kinasababisha anakojoa mpaka mbingu na ardhi vinatetemeka. Na baadaye majirani, ndipo Mkamba aliposema kwamba haiwezekani, leo atafunga safari na kwenda Kayole kumtembelea Nyakwar Janeko, ampelekea hayo matunda kwa sababu amekuwa tayari ameshamzuia kwa namna atakavyoenda kuonana na wadosi. Mambo ni mengi, nipeleke na mtaratara, niingize kwenye mudi kama inawezekana. DJ, popote ulipo, nitafute nyimbo yoyote ambayo inanipeleka au kuniingiza kwenye mudi. Aliyedai kushikwa matiti na moyo aka Mbwa mjane na kudai kwamba alishikwa matiti kimakosa au Zawadi ajitokeza na kuleta allegation mpya na akidai kwamba stori hiyo hiyo ambayo ilimfanya anatoka mtandaoni kutokana na Moyo ndiyo itakayomrejesha. Woto woto mlete.
Cheki wadau, hiyo story ya Moyo ndio ilinifukuza social media. Hiyo story ya Moyo ndio itanifanya nirudi kuwa active on social media. Sawa, kieleweke, sitanyamaza. Alright, story yenye iliniangusha ndio story yenye itanirudisha huko juu. Haria ndaconokeire hapo ndo nitafanya nini? Kieleweke. So msisikie vibaya nikitaja Moyo. Moyo lazima akuwe famous. Si anataka fame? Alitaka fame. Mbona alinichuna nipple? Si alitaka fame ama alitaka nini? Kujulikana kwa ubaya. She wanted to trend for the wrong reasons. Alijua sitanyamaza, alijua hata nikinyamaza si kwa muda. So msisikie vibaya, enjoy the show.
Moyo, popote ulipo, ushauri kwa kipenzi cha watu, naomba ufocus na Zawadi, wachana na huyu Star Chebet, kwa sababu the way unavyojibizana yeye ndivyo atakavyokutumia zaidi. Sasa naomba uweze kunisikiliza, focus na uvae miwani kwa umbali na mambo yako mengine. Huyu mwanadada ni kama sioni mambo yake ya king'ara, naona mambo yake na jicho la umbali. Amekuja kukuharibia pale ambapo utakapompa nafasi. Mambo ni mengi. Jana saa 8 usiku yasemekana kwamba wapenzi wawili aitwaye dada Samira na Gilo Gilondo, inasemekana vita kali yaingilia katikati, huku wakitukanana matusi ya nguoni. Gilo Gilondo na dada Samira, majirani, moto uliwaka mpaka mtandao kazimwa, ndipo walipoamua kumpigia Kiki the Queen aingilie katikati ya mapenzi yao, kwa sababu eti inaonekana kwamba mwanaume ana focus na majina ya maeksi wake kuliko kufocus na mama mjamzito au Gilo Gilondo. Taarifa za ndani zaidi zinadai kwamba mwanamke huyo pia ni kama mimba ambayo amebeba haitaki kumwona dada Samira. Yajayo yanafurahisha, woto woto ni ndoano, na wakidai kwamba karma pia lazima ifanye kazi yake. Na taarifa za ndani inaonekana kwamba jicho letu la kumanina au linaloleta habari linatuonyesha kwamba mwanamke huyo pia amebeba mimba ya mtoto wa kiume au baby boy. Na mara nyingi kama unavyojua majirani, hata Hannah Benta alivyobeba hiyo mimba alikuwa hataki kusikia kuhusu dada Samira. Na dada yetu Gilo Gilondo pia mimba inaonekana kila ikimwona Samiri au dada Samira ni kama anaona mavi ya nguruwe. Mambo ni mengi TikTok, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Bila kusahau pia mwanamke aitwaye Paris ambaye pia aliwahi kuanikwa na dada Samira. Majirani, yasemekana kwamba ana mimba kubwa sana, na watu wengi wajiuliza hii mimba yatoka wapi, inaelekea wapi? Alikuwa na mengi ya kuzungumza kabla hatujamkaribisha Mpasuka Macho. Dada Samira, mlete mke wako Paris ili atueleze hii mimba ni ya nani.
Samir wewe, kwa nini yake ati balloon? Si balloon. Guys, that's why niko na pillow hapa. Na matunda.
Ati wanasema balloon.
Unaitwa mama leo. Unaitwa mama. Unaitwa mama.
Baada ya kufanya ukaguzi wa ndani na nje, majirani, inaonekana ana mimba ya miezi 4 bila kudai kwamba hii mimba si ya dada Samira. Mpasuka Macho pia alikuwa na mengi ya kuzungumza. Mwiti, karibu sana Mpasuka Macho.
It's funny how the three ladies from the Kaswende family got pregnant the same year. First, Hannah Benta, second, Sabrina. Now it's Gathanga who's pregnant. Guys, hey, kama unaambiwa wewe ndo baba wao watoto, make sure you make a DNA. Do a DNA, please. Hawa watoto ni wa Samir. Samir must be very fertile.
It's funny how
Mambo ni mengi baada ya mpasuka macho kupita mbalimbali na kuongea maneno mazito kama hayo, kulikuwa na mtafaruku mbalimbali na kujiuliza itakuwaje, itakuwaje, labda hii mimba ni ya huyo aitwaye Samiri. Samiri pia airuka mimba na kudai kwamba hiyo mimba si ya kwake, watafute baba mwingine. Yajayo yanafurahisha. Kikao cha karibuni kati ya mwanamke mwenye kuuza kuliko wauzaji wote, au mwite malaya wa kizamani, mlokole wa sasa Cindy Baby aka Mama Kipara, alikuwa na mengi ya kuongea na Mwakio aka Mashavu Kumi. Mwakio, pokea mic.
Money gun, money gun. Money gun.
Yay! Boom, nimeshinda. Ati Obama, Bomboclaat. Thank you. Mwakio, nasikia ati kinembe yako walitumianga babako. Ni ukweli?
Ya, walifanya hivi, ilikuwa si kinembe yangu. JB kuna wakati nilikuwa nacheza nini Facebook. So nikawa nimeshikilia dera hivi juu, nikaonekana hii circumference ya hapa mbele inaitwa kishi.
Kishi.
So nilipoonekana kishi, waka screenshot. So walipo screenshot, wakaenda wakachukua, wakaenda kwa Google Kuma. Walikwenda waka Google Kuma, wakachukua na hiyo picha wakamtumia babangu. So babangu ajui kuma yangu inakaaje. So of course kama waliona kitu, babangu aliona kitu kama hiyo, so of course aliona labda ni kuma ya mtoto wake.
Ala.
Yeah. Neema, koroga nyama.
Ala. Hii TikTok ina
Uliza ingine. Guys, mmeamua tu ni
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani. Kama unavyopata taarifa, lazima tuingie kwenye burudani juu namna taarifa inavyokwenda. Baada ya taarifa mbalimbali majirani, tukimpongeza dada yetu demu wa Facebook na mume wake Omari aliyempachika mimba, majirani, yasemekana kwamba ndoa imekaribia hivi karibuni, kwa sababu usiku wa jana kuamkia leo yasemekana kwamba mwanaume huyo ameweza kuonyeshana mapenzi ya hali ya juu na kupiga magoti na kumwambia yes or no, maana yake do you marry me? Ndiyo demu wa Facebook alipolia na kububujikwa machozi mbalimbali, akapigwa pete ya uchumba. Tunasubiri aweze kutuzalia mtoto huku maisha yakiendelea. Ndoa tunayo, tunayo na tunatamba nayo. Congratulations baby, baby aka demu wa Facebook. Mungu aweze kukupa afya njema, Mungu azidi kukulinda na huyo uliyempata. Woto woto kwenye mafumbo na kudai kwamba kama kiatu kikikubana ujue fumbo ni la kwako. Obinna, mapua kubwa.
Good morning, good morning. Mtu wangu ni kama amepata mtu wake, lakini huyo mtu wake mwenye mtu wangu amepata ni kama hajapata mtu wangu. If you don't get it, your body language iko off. Ni ukweli unayempenda anapenda mwingine, lakini huyo anayempenda pia anapenda mwingine.
Ala.
Let's wish them well. Nonsense.
Nonsense tena.
Acha nenda.
Ndipo mapua kubwa au Obinna alipoamua kurusha makombora na kudai kwamba mtu wake pia amepata mtu. Mambo ni mengi, masaa ni machache, hakuna mengi ya kuzungumza zaidi. Tupate burudani ndani ya studio. Woto woto, tuna msanii ndani ya studio. Huyu ni msanii mpya wa kizazi cha sasa. Tupe nyimbo kidogo, burudani.
Hii dunia, hii dunia, hii dunia, kuna maneno. Hii dunia, hii dunia, hii dunia, kuna mateso. Hii dunia, hii dunia, hii dunia, kuna kilio. Hii dunia, hii dunia, hii dunia, kuna maneno. Hii dunia, hii dunia, hii dunia, kuna mateso. Hii dunia, hii dunia, hii dunia, kuna kilio.
Asante sana DJ Oto Oto kwa kumkaribisha msanii wetu mpya Na nyimbo yake mpya Dunia Ina Maneno. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Huku tupatane na maombi kidogo kutoka kwa Nyakwar Janeko na mwenzie aitwaye Mashiri aka Rasta Saba, tupate burudani kwao tukiendelea.
Nataka tutoe Nyakwar Kayole. Nataka nimtoe kwa tamaa ya vijana nimtoe kwa wazee wazee, tumrudishe kwa mapenzi ya vijana barubaru.
Tapuru guys.
Nilikuomba Mungu Baba hata hii mwaka akaweze pata mimba. Mungu Baba namleta so that tunaweza mtoa Kayole aende hata Runda. Roho ya kurukaruka mafi, roho ya kuenda kwa mganga, Mungu Baba uwenze ukamtolea so that asigongwe tena ngumi ya mgongo, Mungu Baba asikufe.
Ala.
Jesus name I pray.
Jehova, nimekuja mbele zako siku wa leo nikisema nisamehe. Naleta Don Gray mkononi mwako, ni kama ndugu yangu, lakini ako Telegram akimumunya mtu mapua. Baba, namleta mkononi mwako Don, amekuwa malaya huko Kisumu. Badilisha maisha yake, huyu ndiye anaunga grupu ya Wakisumu wote. Baba, Don amekuwa malaya huko Kisumu, but namleta mkononi mwako. Naleta Masiri mkononi mwako, yamekuwa sasa mdomo yake ni ya kukula monthly period. Mungu Baba, tubariki na chochote, hata kama ni kidogo, tutasema ni asante. Hakuna mahali inaandika wanawake waende wakanyonya kinembe. Tutasupport Masir hadi apate kisonono kwa mdomo yake.
Mtume.
Baba, tutasupport Masir hadi ukimwi imkule mkono imuue. Tumekuja mbele yako tukisema ni asante usiku wa leo.
Unaniombea ukimwi, mbwa takataka. Unaniombea ukimwi ikupate before inifikie ikupate. Hiyo ukimwi ikukule, ikukule mpaka hiyo mkorogo yako itoboe toboe shimo, mbwa takataka. Amen.
Mambo ni mengi, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hii ndiyo TikTok majirani, hakuna kulala. Ukifa na depression umejitakia mwenyewe. Ndipo majirani nawaeleza kwamba marafiki wawili waliokuwa marafiki na baadaye kubadilika kuwa maadui wamepatana upya kama kawaida. Hivi karibuni kulikuwa na vita mbalimbali kati ya Hannah Benta na rafiki yake aitwaye Sherin Gabriela, huku wakirushiana maneno mbalimbali, huku wakipigana, mwenzake matiti kwa ukuta, mwingine makende kwa TV, tukijiuliza inakuwaje na waliwahi kuwa ni marafiki sana. Tofauti zao wameweza kuziweka chini, wamekaa chini wakazungumza, wakamaliza shida zao, na hivi ninavyozungumza na nyinyi, Hannah Benta apokea kilo 700. Hivyo ukichukua 700, punguza 200, punguza 200 mara mbili, utajua ni kilo ngapi ambazo unazungumzia za maziwa, ili aweze kupata energy ya kumnyonyesha mtoto, huku apelekewa maua kilo 7, huku akiyanusa akumbuke wapi walipotoka na Sherin Gabriela, bila kusahau apelekewa chocolate mbalimbali na mikate kama wanafungua buchari ya nyama ndani ya nyumba. Yajayo yanafurahisha, wawili hao wamekubaliana na wamerudiana kama kawaida. Tunasema Mungu asante, tuwapigie makofi tukienda. Sisi majirani wema tunapenda kuona watu wanapatana. Mimi kama mimi sipendi kuona watu wamekosana au wamepigana, lakini ikitokea kwamba wamepigana, tutawasapoti mpaka waelewane. Sherin Gabriela na Hannah Benta, congratulations. Ni vizuri sana mkumbuke wapi mlipotoka na hicho mlichokifanya, mmefanya kitu kizuri. Makofi kwenu nikiingia kwenye mood. Na baadaye mwanamke mmoja aitwaye Mafla aamua kulewa. Baada ya kulewa pombe kumfika pabaya zaidi, akagundua kwamba mwanamke aitwaye aka aitwaye huyu aitwaye Nyakwar Janeko aka Madam Miau Miau mashavu kilo 10 alipomkaribisha msichana au mwanadada kutoka Uganda huku akimchangishia pesa, ndipo Mafla alipopata hasira na kudai kwamba Wakenya, nimeomba mnichangie, mmekataa, munaamua kupeleka pesa kwa Museveni. Vita ilikuwa kubwa, Mungu ndiye aliyetuamulia hiyo vita. Haraka sana walete.
Hello. Hello. Madam, let me tell you the truth. You want 1.5 Kenya shillings is equivalent to how much in Uganda?
41 million.
41. Where do you want us to get it? Do you know Museveni?
No,
Go to Museveni. Go to Museveni and tell him you want 1.1 million. We Kenyans, we don't have. We have many problems here in Kenya. Madam, we have many problems. You want Kenyans to give you 1.5 million, and we Kenyans, we don't have. Me, I'm selling mandazi and tea so that I can be supported. You want 1.5 million from Kenyans? For
I said anyone who has, I didn't force anyone.
Is your head doing? We don't have that money. Go and try somewhere else, or go and try in Uganda. We cannot get it. Here in Kenya, there is someone, they are sleeping in jar. They don't have anything to put on the table. Even me, I was deported from Saudi Arabia coming here with nothing, empty, empty debt. Then you want to come here, you want 2.5 million. Me, I'm a Kenyan. Kenyan, if I get you giving this lady 2.5 million and I want something to put on the table, you will see my true face. Nitawacharasa.
People are saying,
Go and take to those people
people are saying you broke her. I don't
Baada ya Mafla kuwaka moto, kulikuwa kuna mengi zaidi ambayo yanaendelea majirani, bila kusahau, naomba kuingia kwenye mood, nirudi kwenye kazi kama kawaida. Dai kwamba kama kuna yoyote ambaye aliwahi kumkosea anaomba samahani kwa sababu imekuwa ni tatizo kwenye maisha yake. Mwanamke huyo aitwaye Rish Kamunge ambaye anajulikana kama Con Woman, mwanamke mwizi ambaye ukizubaa anaondoka mpaka na nyege zako, ukizubaa kidogo anaondoka na meno, anakuachia ya plastiki, ukizubaa kidogo ana uwezo wa kupeleka Amerika na Shakahola hapajui. Mwanamke huyo baada ya kupata matatizo mbalimbali na watu kumtusi matusi mbalimbali, amua kujitokeza na kudai kwamba amekuwa amefanya sajari mbalimbali za kujibadilisha mwili aonekane mwanamke wa kisasa, lakini imeshindikana. Mwisho wa siku anaambulia matusi kila kukicha. Yoyote ambaye aliyemuumiza Rish Kamunge anaomba samahani, lakini hatutasahau kwa yale ambayo anapitia. Lazima tupate tangazo kama kawaida.
Nimefanya surgery ya matiti, nimemeza balloon, nimekatwa tumbo. Right now I'm under Ozempic, nimeamka kutapika vibaya sana.
Rudia.
Nimefanya surgery ya matiti, nimemeza balloon, nimekatwa tumbo. Right now I'm under Ozempic, nimeamka kutapika vibaya sana. But someone cannot just open a live and discuss of how ugly I am.
Ni nani amediscuss?
Ilikuwa jana usiku. Me, I don't even, mi natumwa tu nini unless I forward you kwa WhatsApp because I have your personal number.
Ozempic.
Moyo, I have tried everything to look small. I've tried everything to look my age, but sikui. I've tried everything.
Mambo ni mengi ambapo Rish Kamunge atueleza kwamba amekata matiti, amekata matumbo, huku anameza Ozempic, lakini mambo hayako sawa. Naomba nipate tangazo ndani ya studio kwa sababu naishiwa power.
Hiyo bibi nasumbua mimi kila siku, kila siku. Saidia kabisa.
Saidia.
Eh? Okwa puro, okwa puro. Eh? Siku puro.
Ikiwachia watoto chakula wanaharibu, wanachukua, wanaenda nayo. Vitabu ya hizi watoto hata wakipata pia wanabeba, wanakimbia nayo, ni kama wanasoma. Hizi ni Gen Z ama hizi ni akina nani? Sasa nani anadumu? Mimi anadumia mimi.
Hiyo bibi nasumbua mimi kila siku, kila siku. Saidia kabisa. Eh? Okwa puro, okwa puro. Eh? Siku puro.
Ikiwachia watoto chakula wanaharibu.
Ni kubaya, ni kubaya majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Naomba niingie mwendo wa kodi haraka sana. Kwenye kodi, sogea kiti cha mbele. Kwenye kodi, andika jina ni kublock. Andika jina ni kublock mara ya pili. Andika jina ya mtu ni kublock mara ya tatu. Ngoja nisogee mbele. Jamani, hata live goal hamuioni, na nyinyi sio wazuri. Yaani muda wote huu hapa au mimi ndo sioni?
Masaa 2 yamekaribia, sio kweli. Mumalize hizo miezi zinaitwa nini? Zinaitwa hizo miezi. Toeni huo mwezi hapo. We, mambo ni mazito. Mambo ni mazito. Akaja huyo mwanamke akakalisha watu ambao anaishi nao chini ya maji, akawakalisha chini, akawaambia kwamba kwa sasa mambo yamebadilika, sitaki mje kushangaa kwa yale ambayo yananitokea. Wakamuuliza ambao wanaishi nao, ni vitu gani? Si utuambie tu ukweli. Oh, ujue mimi naogopa kuwaeleza kwa sababu ni vitu vinatia aibu, lakini kwa kuwa tunaishi Mombasa itabidi tu muelewe. Hawa watu wakasema basi tueleze. Akaambia basi nimehama kutoka Kisumu, nimehamia Nairobi. So kwa sasa mambo yangu ndio hivyo. Sasa katika watu ambao wanaishi nao wakaanza kupiga makelele, haiwezekani, hii ni aibu, itakuwaje? Huyo mtu ambaye nimempata au hiyo safari ambayo ya kutoka Kisumu mpaka Mombasa kubadilisha ni mtu wa mbali, kwa hiyo mambo yangu nitafanyia mbali kwa mbali huko. Unaambiwa humo ndani ilikuwa ni vurugu, vurugu tosha, wanajibizana humo ndani, watoto hawali, wamama hawali, majirani hawasikii, ni vita vita. Si depression ikapanda, depression na sukari vikapanda. Baada ya kupanda sasa, mtu kapotea kwa mtandao, akanaonekana lakini hayuko kama alivyokuwa mwanzo, kutokana na pressure iliyotokana. Ushaelewa, wajanja mshaelewa, mambo akawa mazito mazito kwelikweli. Vita si vita, majirani, mambo yalikuwa ni mengi, haswa wawili wa mwisho hao. Huyu mwingine Si unaelewa? Kwani hujaelewa hapo nilichokufanyisha? Hauoni kule? Mambo ni mazito. Nakuambia mtu ulikuwa ni mzito, depression ndani, watu wanapigana vita hakueleweki. So kumbe sukari ikapanda na pressure ikapanda. Unaambiwa mambo akawa ni mazito, hakueleweki, lakini mwisho wa siku Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Ameendelea kuokoa maisha, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa, lakini walikuwa hawataki kuelewa. Inakuwaje wewe unabadilika, unatoka Mombasa unaenda Kisumu? Tangu lini hizi mambo mbona tulikuwa tuzijui? Oh, na maamuzi yangu ya kuhama Kisumu kuelekea Mombasa. Mpaka watoto wanashangaa, watoto na hao majirani wengine. So ni kubaya, tuombeane uzima na uhai. Yeah. So safari ya Kisumu na Mombasa kuna long way to go hapo katikati hapo. Mambo ni mengi. Ambao mumeelewa, mumeshaelewa na focus, sielezi kitu nikienda mbele. Story nyingine ambayo imenifikia hapa, tuliibiwa pesa. Mlioelewa mikono juu au emoji ya kucheka kama umeelewa, emoji ya kucheka. Tukiendelea, kama hujaelewa wewe darasani ulikuwa unapata zero, ndio maana utabaki tu kukusindikiza wenzako. Unaona watu wenye akili zao timamu ndio hao wanacheka au ndio wameelewa sasa. Na mabloga mliopo hapa, tafadhali sana, nikisema kitu ni kodi, usiende ukapachika picha za watu tofauti na mimi sijataja jina, utanigombanisha vita na watu. Sawa nani? Pia na wewe andika vitu ambavyo huelewi, weka caption ambayo haieleweki ili uzidi kuwachanganya. Tumeelewana? Watu waliojielewa ndo hao hapo, wameshajielewa vizuri na makofi kwao. Tukiendelea, kodi nyingine, tuliibiwa pesa bwana. Taarifa ikaletwa na Sudo. Sudo ilikuja ikaandika maneno hapa.
Kumbe ile pseudo ni muhusika. Kuna mtu tunamjua hapa kwa mtandao, alituletea mahabari zake mwenyewe na pseudo. Baada ya hapo vita zikaanza, tukaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, lakini mimi sikuwepo kwenye vita, nilikuwa nikiangalia namna mambo yanaenda huku na huku, huku na huku. Kumbe hiyo pseudo ilikuwa ikijipromote kibiashara. Ghafla bin vu, katika hiyo vita ambayo ilifanyika, pesa zikakusanywa kwenye mitandao mbalimbali. Ndani ya dakika moja au lisaa limoja zilishapatikana zaidi ya 300,000 Kenya shillings, maana yake ni zaidi ya dola 3,000 huko. Kumbe ni mipango, ni mipango. Kumbe kuna watu wanajianika wenyewe kwa mtandao kutafuta sympathy na vitu vingine. Kilituramba guys, nimechoka, hamjaelewa tu. Tuliibiwa guys, pesa zilienda, hizo zilienda. Kumbe the way hiyo pseudo ilivyoleta hiyo ngori na ikaja na evidence, kumbe ni muhusika ambaye anajianika. Yaani sawa sawa BOSSKHAN hapa, si niliwahi kuleta chai hapa, nikatafuta mtu, watu, sababu kipindi hicho watu walikuwa na hamu na chai na ngoja niwafurahishe. Nikatafuta watu nikawapa chai. Hiyo chai ikapelekwa kwa nani mnakumbuka? Kwa Diana. Diana alivyoipata na akajua ni chai yangu akamwaga. Alivyomwaga baadaye nikafungua live nikawaleta wale wahusika tukabaki tunamzomea. Sasa basi kwa style hii leo kimetuuma. Yaani mtu yuko hapa kwa mtandao alitengeneza pseudo akatuletea taarifa zake za ndani na akatuletea ma evidence, si tukajua ni chai. Kumbe tunamsaidia kupush narrative aone huruma na achangiwe. Ndipo alipochangiwa, kumbe pesa ilikuwa ni mipangilio, alienda kula. Yani mambo ni mengi, najisikia kulia. It is too much money. Tuliibiwa. Tuliibiwa majirani. I'm so sorry. But huo mchango wa kufanyika kwangu hapa hapana. Walioibiwa wanajijua, lakini huo ndo mchezo. Ndo mjue kwamba chai, kila chai lazima uikague mara mbili mbili. Chai zingine ni watu wengine wanajianika ili waone huruma. We hapa hawalii. Emily, hapa kuna emoji za machozi, hapa kwetu ni kucheka tu. Maumivu ni huko. Kilituramba. Kilituramba mbaya mbovu. Mfano mwingine ni yale yaliyotokea juzi kwa huyu mwanadada ambao Mosilia, si Mosilia, alikuwa anamtetea. Kumbe yuko kwenye mitandao anajiingiza madildo 200 at the same time. Ana mavideo mbalimbali. Leo hii tunakuja kuambia na DCI kwamba eti video zote ambazo zimelinki Telegram ni mwanadada mwenyewe muhusika aliamua kujipost ili apate huruma ya watu waweze kumchangia. Watu wako kibiashara hapa. Hii TikTok watu wako biashara. Tumwamini nani, tumwache nani? Unamwamini mtu ana mavuzi, ghafla bin vu unamkuta na dread. Ukimwamini na dread, mwisho wa siku ana dread. Yaani mambo ni mengi. Tunapitia magumu kwa mtandao. Na ndio maana mimi mtu akija hapa na stori zake za michango, oh nahitaji msaada, ukishaniomba ndo turn off. Siwezi kusaidia mtu ambaye ameniomba. Huwa mimi nafanya surprise. Nina roho mmoja hivi inaitwa roho nafsi mutumaina. Hiyo nafsi kinaambia ni wakusaidia hata kama hajaniomba, huwa namsaidia akiendaga. Malipo ni kwa Mungu. Lakini ukishaniomba najua kabisa wewe hata kama unapitia magumu, wewe ni mwizi. Ushajipanga kisaikolojia kwamba nitaenda pale niombe msaada. Nikishaomba msaada nitasaidika. Mindset yako ishaipeleka vibaya zaidi yani. Watu wanaharibu majina, wanatengeneza mwili kwa hii platform. So hiyo imeturamba hiyo. Nitoke hapo sasa. Hii hapana, mambo ni mengi. Nijikute nikiingilia mambo ya watu. Ni vile siku hizi niliokoka. Ni vile siku hizi niliokoka, sitakagi mambo mengi. I just mind my business. Lakini inayo ningekuwa nimeweka feelings, kingeniramba. Kingeniramba mbaya mbovu. Lakini kuna watu wawili watatu waliniambia hawa watu hawezi kuachana. Nikasema hapana.
Sikuokoka, mbona shangaa? Mbona shangaa? Si niliokoka? Thank you Abadan. Thank you so much my darling. Ungekuwa sijaokoka ungeandika hivyo. Singesha kuinua mpaka Shakahola. Simu zinaita. Ongea na daddy. Daddy, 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 this is your daddy, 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 daddy. Mambo ni mengi. If you know, you know. Kwa herini hiyo nimeshatoka. Na kuambia mambo ni mazito hii platform. Ukiingiza feelings kwenye mambo ambayo hayakuhusu, kitakuramba. Unaachwa mchana kweupe jua likiwaka. Na kuambia mambo ni daddy daddy da prr tu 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 daddy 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 aprr kutu tu chi. Yaani mambo ni mazito. Mimi nakwambia nilipata pressure ghafla. Mkojo ukanibana. Nakojoa mkojo wa uishi. Nakojoa mkojo wa uishi. Yaani hapa ukiweka vitu kwa roho unakufa mapema. Mambo ilikuwa ni mazito. Najiuliza, he, daddy daddy, kumbe mambo ni mengi. Watu wanabembelezana kwenye simu, wanapiana mapenzi. Blogger, koma. Mama yake Otisi nakuona hapa na sura yako nzito kama muuza uji. Nakuona. Ole wako ubandike majina, andika caption ambazo hazieleweki. Changanya watu na blogger wengine na ambao mko hapa. Sitaki maneno huko nje. Ni kubaya. Watu wanapeana mapenzi. Ama kweli msiingilie mambo ya watu wawili waliopendana. Hata kama watavua na nguo usiwaingilia. Usiwahi ndugu yangu, usiwaingilia. Oh, my darling. Thank you so much Abujubuju. Thank you. Hata mimi wakinikujia hapa wakifungua malive yao, nitawauliza mlisikia nilitaja jina ya mtu hapa, ninawaruka kama siwajui. Na wakijichanganya zaidi watakuwa wamenichokoza ndo nawakanyaga. Lakini hapa mpunguze sympathy za kuonea watu huruma. Tuna focus tena. Tuko kwenye kodi, na kama mna haraka ambao mko hapa, mtoke hapa, mtoroke haraka sana. Tokeni mwende kwenye live zingine. Tupo kwenye kodi. Chai kishaisha, tunabaki na kipindi kinaitwa kodi. Tumeelewana? Thank you, thank you so much. Huyo mama naye salifungua biashara. Tunamshukuru Mungu na bia. Ooh, beautiful. Thank you so much my darling. Si, mumalize hii miezi muitoe hapa jamani. Inaniangalia sana, inanitolea macho kama omena hii hapo. Mnitolee hapo hizo miezi hapo. Hii muda wote huu jamani nimekaa hapo. Huyu mfanyabiashara ni msii sana. Ni mjanja. Ni mjanja sana. Lakini sasa sisi na sisi pia ni wajanja. Uwezi ukatuficha kila kitu kwa mtandao. Never. Utatuficha wadaku na wambea waliojazana hapo, utawaficha kila kitu? Never. Lazima tutajua kila kitu. Kama tulikaa chini tukakubaliana kwamba tumebaki na kibarua, tumebaki na kazi ya kutafuta bwana aliyempea mimba demu wa Facebook. Hatimaye tulishamjua na mambo ni mazuri sasa. Sasa basi, huyu mwanamke mfanyabiashara huyu naye ni mjanja, ametushinda akili lakini tumemzidi zaidi yani. Kumbe huwa anapeana, yani sikujua kwamba anafanya biashara hiyo. Unajua anafanya biashara mara tatu tatu. Anafanya biashara yake kama kawaida na amerudiana na ule mwingine yule, wamerudiana chini ya maji, wanapeana utamu. Lakini pia wasichana wote warembo huwa wanaenda kwa hiyo biashara yake, wanapaki pale. So kumbe watu mbalimbali wakipiga simu, bwana ule mtu namtaka, ule mtu namtaka, haya niachie hiyo kazi.
Anapewa pesa, yeye anafanya kazi ya kumtafuta ule msichana, anamkabidhi. Sijui nitaita dalali au nitaita vipi yani. Yani anafanya biashara nyingi. Biashara hiyo nyingine, yani hiyo biashara nyingine mnaijua. Na hii nyingine imenishangaza sana. Yani kwa mfano ukiwa unamtaka Bosskhan, yeye anakuambia usijali. Huyo ushampata. Inaitwa nini? Kuwadi. Unaambiwa biashara imempa pesa hatari. Mtu anaweza kuwa Kisumu, mwingine sio yuko wapi, unaambia hiyo biashara imempa kazi, haswa hao madensa densa hao. Unaambia pimp hiyo hiyo. Unaambia imemsaidia sana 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 sana. As long as ni watu wa, si kwamba anafanya hivyo kwa sababu wale ambao wanawafanyia hivyo pia ni watu wakubwa wenye akili zao timamu, sio watoto wadogo. Sio watoto wadogo. Na alikatazwa kutaja mahusiano yake na huyo mwingine ambao wamerudiana kwa platform tena. Na nafikiri huyu mwanaume alimwambia hivyo kwa sababu pia mwanaume hajatulia. Huyu mwanaume hajatulia, ana wanawake wengi, na ndio maana hataki mahusiano yao wayaweke kwa mtandao. Mwizi wa nyege. But pia najua mwanamke pia naye ni mwizi, ni mwizi pia wa nyege. Yani yeye ni tax collector, yani ana collect. Ni bora nisitangaze lakini unisaidie. Ni bora nisitangaze kwa mtandao lakini pesa nayo nitakula, utanipa. Nataka kuona wambea hapa. Eh? Mbona mnaandika vitu vingine hata sielewi? Mimi sijui mnaandika vitu gani nyinyi. Ala. Na ujiulize, siku na ule mwanamke alipigwa bonge moja la ngumi. Mnakumbuka Peter Kioi? Alipiga mtu bonge moja la ngumi. Ule mwanadada anaitwa nani? Mnakumbuka? Kuna dada Peter Kioi alimpigaga ngumi. Mnamkumbuka? Achana na Kate, kuna mwingine alimpiga bonge moja la ngumi mpaka Peter Kioi ikasemekana atakamatwa apelekwe polisi. Ehe, hilo jina mmeandika hapo sawa. Huyu hapo. Sasa kuna mtu aliingilia kati. Na huyo mtu ndo huyo mwingine huyu. Kuingilia kati na unaambia ile kesi, ndio maana kesi iliisha kwa haraka sana kwa sababu ilikuwa mipangilio. Huyo mwanadada alikuwa amekuja kumtazama mtu mwingine, na huyu Peter akaingiza manani. Yaani unaambia ndio maana watu ndege wawili, kwa Kiswahili wanasema ndege wawili huruka kwa pamoja kwa sababu wanapendana, na ndio maana huyu na huyu na yule wanaele. Ndio yani mambo ni mengi, fulu fulu fulu. Yaani sijui hata niongee, kuna vitu natamani kuongea lakini mdomo ni kubaya. Diana Rose kaingilia kati, oh, Peter Kioi ataekwa ndani, si kesi kesi. Hawa wawili hawa, hivi vichwa viwili hivi vikacheza kama kawaida, vikaharibu hiyo kesi. Hakuna kesi ilikuwa inaendelea kwa sababu mambo yalifanyika vikiwa kwenye biashara zao. Na by the way, wawili mimi nawapenda sana kwa sababu ni watu ambao watafanya chochote ili mradi pesa ipatikane, as long as hawaui mtu.
As long as hakuna mtu anajiua au hajaua mtu, lakini pesa nayo wanaitafuta kwa udi na uvumba. Ni kubaya. Kubaya kubaya. Ni vile mko wengi hapa. Too much. The enemy is poverty. Na hii hapa niangalie nikiendaga. Simu tuondoke guys, tuondoke. BK why about what? BK why what? Peshi Musau. Utapitia magumu hapa katikati. Nikwambie kwani utapitia magumu Peshi Musau? Big Daddy amepitia magumu, akafukuzwa kila mahali, lakini baadaye akawa amepata nyumba. Ameenda kupangisha nyumba, amerenti nyumba. Baada ya kurenti nyumba, majirani hakukuwa na kitanda wala godoro wala mfagio. Akaja kwa mtandao hapa wa 100 200 100 200. Tunachangia mtu yuko Amerika, which is sio mbaya. 100 200 wa wifi, wa kitanda, wa sufuria, wa sahani, Cash App ndo hiyo hapo, M-Pesa ndo hiyo hapo. Tukachanga pesa. Baadaye yote ni maisha, maisha ndivyo yanavyokuwa. Hata mimi naweza nikachangisha, it depend, but Mungu asinifikishe huko. Kilichokuja kunishangaza, kuna namna Big Daddy alicheza kama yeye, akamuuliza Peshi, wewe kama mke wangu unanichangia nini? Na mkumbuke kwamba Big Daddy hawagi na mwanamke ambaye hampi pesa. Tunaelewana? Wanawake wote ambao nawajua wote walikuwa ni Big Daddy wanampea pesa. Peshi alisema kitu gani? Alisema nitakuwekea wifi. Big Daddy akasema what the fuck? Wifi tena? Mrs. Kamau, mbona umecheka? Na mbona utufollow? Unafollow watu wewe ni sudo. Oh, usijali lakini. Unaona? Akamwambia hivi, nakupatia wifi. Big Daddy akamwambia chukua hiyo wifi ingiza kwa mkundu wako. Nikajiuliza what the fuck? Kaambia sasa mimi ndio kwanza maisha yameanza haya, unaniambia na utakuja kulala hapa, wifi ndio utakula, wifi ndio utatumia, wifi itakuwaje? Nikaona wamama wameanza kuingilia kati, nikaona basi ndio muda mzuri atakuja kuacha kwenye mataa. Mwisho wa siku kama atatokea mengine atatokea, kwa sababu ile kauli ambayo Big Daddy amemjibu Peshi pale ilinifungua masikio na kuona ni kitu gani ambacho kinakuja hapo baadaye. Yani mapenzi ni kilio, nenda muulize mwenzio, ni mdudu wa sikio. Tuko rada. Na ukiangalia vizuri, Big Daddy si ambaye anaforce haya mapenzi. Peshi nampenda, nampendaga the way alivyo na vibe lake, ako tu sawa. Chaupara na yuko hapo, but ni kama Peshi ndo amewekeza sana katika haya mapenzi kuliko namna Big Daddy yumo. Sijui tunaelewana hapo. Tumieni na nyinyi macho yenu, mtagundua na maanisha kitu gani kwenye haya mapenzi yao haya. Na mara nyingi inatakia mwanaume ndo awe na percentage kubwa sana za kumkimbiza mwanamke au kumpenda sana kuliko namna mwanamke unavyompenda mwanaume. So ikisha kuwa dhahiri shairi mbele za watu, mwanamke kuonyesha kwamba yeye ndo ana mapenzi zaidi, lakini mwanaume kwa kivyake vyake, ogopa, tsunami inakuja. Tsunami inakuja. Hiyo chai nayo tutakunywa tukiwa tumetulia tu. We don't care.
Mwenye macho haambii tazama guys, fungua macho jionee. Alafu kuna kitu ambacho hakiko sawa tena. Si mnajua Kemikali huyo, anaitwa Kemikali huyo. Kemikali na huyo aitwaye Big Daddy ni watu ambao ni marafiki. Na Kemikali na Peshi ni watu ambao hawaelewani. Sasa basi, siku zote kwenye maisha huyu nani anajiandikisha? Ngoja ni kublock. We nani? We Mkorea. Toka hapa. Toka. Toka. Amepotea njia. Anakuja kuandika shin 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 shaua. Ghost, si unimalizie hitu tu vitu hapo. Au tumeta tu nini utu tu nani tuko hapo. Hivi zinaitwaje hizo? Zinaitwa mwezi au? Hiyo gift hata sielewagi. Mimi naitaga mwezi. Hamwe andika Kichina wewe si ni Kijapani. Eti shishi. Ananitukana kwa Kijapani. Eti shinsha ua. Shinsha ua saa ngapi? Shinsha ua where? Ala. So ni hayo guys, mambo ni mengi, yetu macho. Tutashuhudia na tutaangalia zaidi yani. Kitu kingine ambacho imekuja kunishangaza ni story moja ambayo inaendelea. Kuna mama amefiwa na watoto wake. Huyu mama ni Mkenya ambaye anaishi Amerika. Nafikiri story mnaijua, sikutaka kuizungumzia kwa sababu ilikuwa na mahuzuni sana, ilinisikitisha hata mimi sana. Mungu amtie nguvu huyu mama ambaye alipoteza watoto wake Kenya, watoto watatu at the same time. Mnajua what happened? Mnajua ni kitu gani kimetokea tena kwa huyo mama? Dunia hii, Mungu akiamua kukupa mitihani, atakupa mitihani zaidi. Imagine yule mwanaume ni kama amerukwa na akili, na yule mwanaume huyo ambaye ni baba wale watoto ambao wamefariki anaamua kumwacha huyo mwanamke na kudai kwamba wewe ndio ulipeleka watoto Kenya wakahangaike huko mpaka wanakufa. You are the reason. But madaktari wanadai kwamba eti ni kwamba ni kama amerukwa kichwa. Mwanaume ni kama hajapokea, hajaheal, ni kama amevurugwa, so yani ni kama hamtaki huyu mwanamke, yani mambo ni mengi, yani vurugu, na mwanamke naye hayuko sawa. Depression inapelekana hii familia. Yani popote mlipo mweke hii familia kwenye maombi, that's it. Ekeni huyo mama, kwa sababu mama ndo kichwa cha familia, yeye ndo anapitia magumu kuliko kila kitu hapo. Depression imemmaliza huyo baba, wanasema amerukwa na akili, maana hataki kumwona mwanamke, anamlaumu kwa nini ampeleka watoto Kenya. Haiwezekani Mungu ambaye tunamuomba siku zote amechukua watoto wetu wote. Sasa huyu ni Mungu wa aina gani? Kama ni kutujaribu, ni majaribu ya aina gani? Mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi, mengi sana. It is too much. Mungu tu amuonekanie. Aidha, sikutaka kuizungumzia hii habari, ilinigusa, nikavaa kiatu chake yule mama na yule baba. Wow. Ewe Mungu wa mbinguni, tujalie mwisho mwema wenye kukupendeza. Tulindie wapendwa wetu, watoto wetu na familia zetu. Yaani kila nikikumbuka nasikia kama tumbo inaniuma ghafla. Halafu leo napitia habari kamili.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.